Kama nilivyojaribu kusema, leo ni sherehe kubwa kweli kweli, sherehe ya Pasaka. Pasaka ni sherehe ya kwanza kwa sababu ndiyo ukamilifu wa kile ambacho ilibidi kikamilishwe. Mungu aliumba, halafu utaratibu ulipovurugwa aliukamilisha tena kwa kumtuma mwanaye duniani atukomboe. Sasa sisi ambao ni wafuasi wa huyo, ujumbe ni ule ule, tumtazame yeye. Pasaka iwe ni kitu cha kukitafakari na kujaribu kukiishi. Huyu ambaye Mungu amemtoa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Utoaji huu wa Mungu utakuwa na maana tu kama mimi ambaye nimeletewa nitampokea na nitamfanya awe kiongozi wangu. Lakini nikiacha kumtazama, nikiacha kumheshimu, nikiacha kumpenda, halafu Pasaka haina maana. Kwa hiyo tuendelee kumwabudu, tuendelee kusali, na kikubwa zaidi tubadilike, tutoke katika tabia zetu mbaya, tuishi maisha ya kipasaka, maisha ya kutokuwa na dhambi, tuishi maisha ya yule ambaye amekuja kutukomboa. Tubadilike mtu mmoja mmoja, halafu tutaweza kubadilisha jamii. Nisipobadilika mimi baba, familia haitabadilika. Mimi mama nisipobadilika, mimi mtoto nisipobadilika, maisha yatakuwa kama mwanzo na sasa na siku zote, na hiyo sio lengo la Pasaka. Kwa hiyo tubadilike, tupate chachu mpya, chachu ambayo Kristo mfufuka ameleta, amani, upendo, furaha. Halafu maisha yatabadilika kutoka mtu binafsi, familia na taifa kwa ujumla. Basi kila laheri tunapoendelea na mwaka wa Jubilei, utakuwa na maana tu kama tutabadilika. Tutaendelea kutumaini tunapotembea katika, tunapofanya hija mbalimbali na kuishi kumtafuta Kristo, tumuone na tuishi maisha yale anayotufundisha. Yeye atatupa amani binafsi katika familia na taifa zima kwa ujumla. Na mwisho tuombee taifa letu, hasa mwaka huu wa uchaguzi. Bwana mfalme wa amani asaidie uchaguzi uwe wa amani. Roho Mtakatifu atuletee viongozi wale ambao wametutayarishia ili waendeleze nchi yetu. Kristo tumaini letu. Tusimame kwa baraka ya mwisho.